Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinett alijipata kwenye njia panda alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usafiri, akikabiliwa na wakati mgumu kuelezea sababu za kuongezeka kwa ajali za barabarani, huku maafisa wa polisi wakitazama tu bila kufanya majukumu yao kikamilifu. Wabunge wakitaka maelezo hasa ni kwa nini basi lililosababisha ajali katika eneo la Fort Ternan halikuchukuliwa hatua licha ya kuwepo kwa maafisa wa trafiki barabarani. Boinett akikiri peupe kuwa maafisa wa polisi hawakuwepo barabarani usiku wa ajali, ambapo zaidi ya watu 50 walipoteza maisha yao.
Between here, Nairobi and Fort Ternan, are there any gazetted roadblocks?
Let me ask the DIG to answer that one.
Please, because there seems to be something not adding up.
Thank you.
Wabunge wakimpa mkuu wa polisi muda wa kuweka mikakati ya kuhakikisha visa vya ajali za barabarani vimepungua.
I am in fact myself perplexed. That's why I'm telling you, if you need some time to consult, we will give you time to consult. Because it is not in order that a public vehicle, a matatu, a bus leaves Nairobi from here up to Mombasa and there is nobody in between in terms of traffic. And that's why the president said, traffic, please come back to the road and NTSA should go out.
Haya yanajiri huku wizara za uchukuzi na miundo msingi pamoja na usalama wa ndani zikitoa ilani kwa wahudumu wa usafiri wa umma kuhusiana na sheria za trafiki maarufu kama sheria za Michuki. Kwenye ilani hiyo iliyotolewa na wizara hizo, magari ya uchukuzi wa umma yametakiwa kuwa na vidhibiti mwendo, mishipi ya usalama, alama ya laini iliyopigwa rangi ya manjano, huku madereva na makondakta wakitakiwa kuvalia sare rasmi za kazi pamoja na kuonyesha picha za vitambulisho vyao. Sheria hizi zimekuwepo, lakini hakuna yeyote anayefuatilia kuona kuwa zinatekelezwa kikamilifu. Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu Simon Kimutai akishikilia kuwa wako tayari kutii na kufuata sheria za trafiki, lakini lawama inaangukia maafisa wa polisi wasiowajibika. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.